Mwadilifu na ni mkweli. Ni mwadilifu na ni mkweli. Kwa hivyo mimi namtii yeye sasa hivi kutokana na huo uadilifu na ukweli. Hizo ni sifa muhimu sana katika uongozi, ni sifa muhimu sana katika uongozi. Ni dira ni dira. Hii nafasi aliyokuwa ni kubwa sana ya kitaifa, na anatakiwa aitumie kwa haki na awaletee maendeleo wananchi wa Tanzania. Kwa kifupi, sisi katika masuala ya UMATI tunasema, labda nitazungumzia faida moja tu ya kupunguza vizazi na vifo vya mama na mtoto, lakini faida ya uzazi wa mpango ni pana sana, na siku hizi tuna kitu tunaita reproductive health RICH services kwa upana sana, na ikiwemo nyie vijana. Niko UMATI muda mrefu, UMATI imekuwa ikibadilika, imebadilika sana mpaka sasa hivi inashughulikia vijana, na kuna YAM. Tulikuwa tunayo YAM hapa, YAM madhubuti kabisa kwa Tanzania nzima, ilikuwa iko hapa YAM madhubuti kabisa kwa Tanzania nzima na pengine hata Afrika Mashariki, hii iliyokuwepo hapa. Unasema? Kwa hivyo nyinyi tumuige mzee huyu, tabia zake, mila zake na nini, ili tuwe hapa waadilifu, sie wenyewe tuwe waadilifu, wa kweli, waaminifu. Tukiishi hivyo, sie wenyewe tutaweza kutekeleza shughuli mbalimbali, tutaweza kutekeleza shughuli mbalimbali na tutaweza kuishi pamoja, kwa sababu vijana wanatakiwa waishi pamoja. Ushafahamu? Kwa hivyo kuja kwake na kama alivyokuwa kueleza, kumekuwa na matatizo chungu nzima. Najua mie kumekuwa na matatizo, si kwamba sijui, na walipokuwa wanakuja kufanya uchaguzi na aina ya uchaguzi na ulivyokwenda, najua kabisa kwamba sivyo, na kutakuwa tuna magaps, kwa sababu kule kama alivyosema kulishaharibika makao makuu, hapakuwa na watu wenye uwezo wa kufanya kazi zile, kushughulikia katiba, kuifuatilia, kufuatilia kama vitu vinafanyika kwa haki katika sehemu mbalimbali. Wao wenyewe walikuja hawana kitu, lakini walitaka tu labda kutumia pesa au kufanya kitu na kudanganya, kwa sababu huo ulikuwa ni wakati ambao watu wanaandika ripoti za uongo. Sasa huyu ni mwenyekiti mpya, lakini na UMATI mpya sasa, na UMATI nini mpya, kwa hivyo na kazi mpya, kazi mpya. Watendaji kazi ni nani? Ni nyie wanachama wa YAM ndio watendaji wa kazi na UMATI. Na UMATI. Si mara nyingi amesema kwamba kile chombo ambacho kilikataa kutoa pesa baada ya fujo na wizi, sasa kinatoa pesa, kinaitwa IPPF, Shirikisho la Vyama vya Uzazi na Malezi Bora Duniani, ambao UMATI iko chini yake na nchi chungu nzima karibu 150 duniani. Ushafahamu?
159.
159 ziko chini yake. Sasa kile ni IPPF inatoa pesa, ushafahamu, kwa ajili yetu sisi, lakini IPPF na UMATI ni sisi na YAM ni sisi. Sisi ndio tulikuwa na chombo chetu tunakijenga kwa maslahi ya wananchi wetu. Kwa hivyo sisi ndio tutakao vile vile tunatakiwa tutoe, sio watoe IPPF, IPPF mbali, lakini sisi wenyewe vile vile ni IPPF tutoe. Mara moja wajumbe wafanyakazi wakubwa katika ngazi za juu pamoja na mkurugenzi walitembelea Ethiopia kwenda kuangalia, walipelekwa na IPPF vipi watu wa Ethiopia wameendelea katika kuendeleza chama chao. Wakenda kule wakaona kwamba kila kitu, majengo, mahoteli, mambo ya kuingiza uchumi na nini, wanapewa na jamii. Wanapewa na nani? Jamii ndio ilikuwa inatoa, walikuwa wanakijua, walikuwa wanajua kazi ya ile nini association yao, chama chao.